Na hiyo kwa kunyima watoto, yani kunyimwa na watoto, wanaume wengi sana wamebase kwa wanawake. Wanahisi kwamba wanawake wao ndio hawana uwezo wa kumpatia mwanaume mtoto. Na suluhisho yao kubwa wanakimbilia kwenda kuoa.
Sasa si bora mtu anayeoa inajulikana kaoa kuliko mtu ambaye anazalisha.
Ndio nilikuwa naenda hivyo. Yaani ndio nilikuwa naenda hivyo. Yaani utakuta mwingine suluhisho yake anaenda kuoa au suluhisho yake akazaa nje. Unaona? Ni kipindi ambacho nilikuwa natamani mtoto, ambapo kipindi hicho nina mwaka kwenye ndoa yangu. Natamani sana mtoto, lakini ikawa kuna changamoto ambazo zinapitia, napata inatoka, nikapata pili tena ikatoka. Natamani huyu mtoto wangu nitayejifungua ni awe mtoto wa kiume. Yaani hiyo ni kwamba sijifichi. Yaani ipo kwenye moyo wangu kabisa na nafsi yangu kwamba mtoto wangu wa kwanza nilitamani kabisa awe wa kiume. Lakini nikasema hiyo ndio ilikuwa yani tamaa yangu.
Ndo time.
Lakini nikasema na hata akinipa wa kike sitomkataa. Hivyo kutokuaminiana pia kwenye ndoa, hivyo vitu pia vinatokezea.
Yaani mikwaruzo ya kwenye ndoa inapungua kwa familia kuwa na kipato.
Ni ndogo ndogo. Yaani kutokuwa na kipato ndio isababishe.
Yaani mtu akiwa na pesa na mali, ina uwezekano mkubwa kusema kwamba hii familia haina migogoro.
Hapana.
Watoto wakigombana au kukiwa kuna migogoro ya familia, yeye ndo anakuwa yani lawyer wa familia. Kuna parts nyingi ambazo mama anajikuta anazifanya bila hata kuwa amesomea fani hiyo au la. Hivi unajua tunavyokuwa tunahoji kwamba kwa nini tunawatanguliza sana wanaume ndo watafariki? Yaani kuna watu wakisema hivyo wanasema hivi, kwa nini mwanaume, kwa nini usijifikirie kwamba wewe ukifariki itakuwaje?
Hiyo ndio ipo. Mtu anataka amsomeshe mtoto shule ambayo ya pesa hata 300,000, 400,000. Hiyo pesa unaiendeshaje kama wewe umekaa umerudi, umeenda umerudi, huna ile hela. Watoto wanataka kula, watoto wanataka kuvaa, wewe mwenyewe ule uvae, bado hamjaumwa.
Tunawapa moyo wa mama wote ambao mpo nyumbani, msijione unyonge ukaona kwamba mimi sina faida. Wewe ni mtu ambaye umetoa muda wako kwa 100% kufanya jambo bora sana katika maisha na kulea kizazi.